Mm.
Eh?
Ndio.
Msikilizaji, tuko naye Yammi live on the show. Yammi ni msanii ambaye amesainiwa sasa hivi chini ya lebo ya Nandy ambayo inaitwa The African Princess, na ni msanii wa kwanza actually, ndio maana yuko hapa pia tunapiga naye story. So before tuende mbali sana, du, namchukia.
Mm.
He? Anyway, ulisema kwamba ulikuwa haujai kurekodi kabla hujakuja kwa Namchukia,
Ndio. Ndio. Ah, no, nishawahi.
ndio nasema wakati huu anasema kabla, yani tunakurudisha nyuma kidogo, na kurudisha enzi ya kuimba nyimbo za Bensoul mimi, sawa eh?
Yeah. Ah, yeah, kabla. Mhm. Ndio.
Ukawa unaimbaimba hivyo, alafu ulipigaje hatua mpaka ukaingia studio kurekodi baada ya kuambiwa kwamba unaweza?
Ndio. Yeah, baada ya kuwa naimbaimba nilianza kwenda, yani zikitokea sehemu za kuimba, kuna yani zikitokea sehemu za shughuli kuna nafasi ya kuimba, naenda.
Mm. Mm. Mhm.
Naomba jamani, naombeni hiyo nafasi, naenda then naimba na perform juu. Kwa watu wakawa wananiita mpaka kwenye sherehe, zikitokea sherehe sijui nini.
Mm. Mm.
Kwa hivyo naenda kuimba. Lakini kuna siku kuna producer pale Tanzania anaitwa S2Kizzy kama unamfahamu.
Mm. Vizuri sana.
Ya alitoa ofa ya wasanii ambao wanajitafuta kwenda kurekodi pale kwake bure.
Mhm.
Ya kwa mimi nilikuwa sijui kwa sababu nilikuwa nipo sana skuli.
Mm.
Kwa kuna rafiki yangu mmoja naye alikuwa anaimba akaniambia, bwana Yasruni, huku kuna ofa ya kurekodi bure, ukipata muda njoo.
Mhm.
Ya kwa nilivyoenda pale, nilienda kwanza siku zilikuwa zimeisha.
Mm. Mhm.
Zilikuwa zimebaki kama siku mbili hiyo ofa iishe. Alafu mimi ndo nimeenda, alafu watu hapo kama yani karibu 1000 na wengine wametoka mikoani sijui Mbeya na hawajarekodi.
Ah! Aha.
Alafu mimi nimeenda kama ndo siku mbili iishe, hiyo hiyo siku nikapewa nafasi ya kurekodi.
Eh. Ala.
Ya watu walikuwa
Kwani ilikuwaje hao wengine waka
ilikuwa unapanga foleni mpaka namba yako ikufikie.
so wewe ulipanga foleni
No, kwa sababu wasichana walikuwa wanapewa.
kipaumbele?
Yeah. Kwa hiyo mimi nilipofika pale wadada walikuwa kama watatu, alafu wote walikuwa washarekodi wameshaondoka.
Aha.
Kwa hiyo mimi nikawa ndo yani niko peke yangu, wengine wote wanaume, yani watu ni wengi, 500, alafu mimi mdada peke yangu.
Aha. Aha.
Kwa hiyo wakawa wamenipa ile opportunity. Nikaingia mule akaniambia hebu imba kwanza. Maproducer wengine wakawa wananitukana, sasa umekuja mwenyewe, umekuja leo siku zenyewe zimeisha, wewe ondoka tu. Yani hivyo.
Ah, kuna watu walikuwa wanakudunisha kabisa.
Yeah, waliniambia kabisa, yani mpaka nikasema da. Hapo nilikuwa nje ndio huyo producer akaja akaniambia hebu imba nikusikilize.
Eh.
Na no, so it's Kids.
Estukizi nao. Mwingine sasa.
Mwingine tu pale kuna maproducer wengi.
Eh.
Akaniambia hebu imba nikusikilize. Naimba hata sijamaliza, ananiambia bwana wewe ondoka tu.
Ah.
Akaniambia mtu mwenyewe umekuja siku zimeisha, umekuja leo sasa utarekodi saa ngapi? Watu wote hawa hawajarekodi unakuja, wewe ondoka tu bwana. Akanipiga kabisa hadi kikumbo.
Oh,
Ah.
Yeah, da nilisikia hadi kulia.
Nani huyo?
pole.
Rafiki yangu akaniambia wewe jikaze, hizi ndio changamoto, ngoja mimi nikakuombee kule ndani. Yeye alikuwa ashaingia ndani. Mimi nikamwambia mimi siwezi, mimi naondoka zangu.
Mhm.
Kabisa nisema siwezi naondoka. Akanilazimisha akasema basi nisubiri mimi. Nisubiri mimi naingia ndani napigwa biti tunaondoka wote. Kumbe kaingia ndani kaenda kuniombea nafasi.
Rafiki mzuri.
Aha.
Yeah. Kwa alivyoingia ndani alivyoniombea nafasi, mimi najua namsubiri tuondoke. Nikanampigia simu naambia bwana mimi nakuacha. Maana hapo nilikuwa tayari mood ishakuwa ni haipo.
Eh, wasikia kulia, chozi ladondoka, ya kulengalenga.
Machozi yani nasikia yani. Yeah.
Mm.
Akanambia njoo bwana mimi nishakuombea nafasi. Nikamwambia mimi sitaki. Akaja na producer huyo mwingine alomwambia, akanambia hebu imba nikusikilize, nikaimba. Akasema da wewe unaweza. Ndo akanichukua akanipeleka ndani.
Aki jamani.
Ah. Ndio unaambiwa kwenye maisha mtu anapokuambia kwamba huwezi, haimaanishi kwamba hauwezi.
Hawezi.
Hiyo ni opinion yake yeye, lakini sio hali halisi ya maisha yako.
Mm-mm. Mhm.
Mtu akikwambia kwamba huwezi, msikilizaji,
Sasa ndio unaweza hata zaidi. Mm.
inazidi uzidi kupambana kwa sababu kile ambacho kiko ndani yako ni kikubwa sana. So ukaingia studio ukarekodi.
Kwa hiyo nilivyoingia studio kwanza sikurekodi hapo hapo, nilikalishwa kwanza. Maana hata wale maproducer wa mule ndani bado walikuwa wanasema sasa huyu kaja sasa hivi. Humu ndani kuna watu zaidi ya 10, yeye kama nani? Kwa hiyo nikakaa nikabidi nivumilie sasa.
Nyota. Aha.
Nikakaa baadaye baadaye sasa yule producer akaniambia bwana hebu msikilize huyu, kuna producer mmoja anaitwa Troni pale kwa Stukiz. Kwa hiyo kuna mwingine yule akawa anamwambia sasa Troni, msikilize basi huyu binti aende usiku naingia sijui unajua mtoto wa kike. Alafu pale niko peke yangu mdada.
Aha.
Kwa hiyo akamsikiza ni unajua ile kiunyonge.
Eh.
Aya simama uimbe. Yaani kaka kama hivi afu mimi nipo huku nyuma.
Eh.
Kwa hiyo nikasimama nikaanza kuimba. Sasa nimeimba baadaye ndo akageuza kiti akaanza kuniangalia.
He.
Yeah, sasa sijui ndo aliona kitu.
Anaweza.
Alisikia sauti.
Yeah, aligeuka akaanza kuniangalia akasema hebu rudia tena, nikarudia. Wakamuita Estokizi.
Bwana Sikizi, msikilize huyu dada. Sikizi akasema, da, wewe nakuposti sasa hivi Diamond akuoni. Watu wakaanza kukasirika, bwana hatutaki, sijui sisi hatujalala, watu tumetoka wapi sijui Bagamoyo, Mbeya, mpaka leo hatujarekodi. Watu wakaanza kugoma pale.
Lakini ndio akakurekodi kweli?
Sikizi alianza kurekodi. Bahati mbaya kila akirekodi simu imejaa.
Ah.
Kila amerekodi zaidi ya mara 5. Kila akirekodi simu inajaa, ana nini, ana restart.
Eh?
Anarudia tena, mimi mpaka leo nikupandishe Diamond akuone. Simu imejaa, simu imejaa. Akasema da, wewe wamekulogezea wewe.
Ah.
Akaniambia hivi, subiri basi nikugongee biti. Kwa sababu nitakuposti hata siku nyingine. Ameanza kugonga biti, umeme ukakatika.
Ah.
Kwa hiyo nikaondoka nyumbani.
Kuna mkono wa mtu hapo.
Yeah. Kwa hiyo nikaondoka
Hiyo story lazima iendelee. Ngoja kidogo hapo.